Ingia nawe kati zizi la Bwana, ingia nawe uhesabiwe, ingia nawe kati zizi la Bwana, uokolewe uwe kondoo wake. Ingia, ingia we kati zizi la Bwana, ingia nawe uhesabiwe, ingia nawe kati zizi la Bwana, uokolewe uwe kondoo. Ingia, ingia nawe kati zizi la Bwana, ingia nawe uhesabiwe, ingia nawe kati zizi la Bwana, uhesabiwe uwe kondoo. Ingia, ingia nawe kati zizi la Bwana, ingia nawe uhesabiwe, ingia nawe kati zizi la Bwana, uhesabiwe uwe kondoo wake.
Amena. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo tunaenda kusimama ili tuweze kumwonyesha Bwana tayari tumekuwa kwenye hema lake. Tutakwenda kuanza kwa maombi ya kushukuru na baadaye tutalika uwepo wa Mungu kati yetu. Maana mwenyewe Bwana akasema, kila mtakapokusanyika nitakuwa pamoja nanyi. Kwa hiyo tunakwenda kuomba. Mungu Baba, tunalinua tena jina lako Bwana. Tunasema asante mtakatifu wa watakatifu. Tunakushukuru Mungu unayeishi mahali pa kuinuka juu zaidi kwenye vilele vya mbingu na nchi. Bwana, tunasema asante kwa kuwa dunia na vyote vilivyomo vyote ni mali yako. Bwana, unashughulika juu ya taifa lako. Umetenda mambo makubwa tena ya ajabu mengi Bwana, umeyatenda kwetu hata tuwezi kuhesabu. Acha tuseme sifa zina wewe Mungu peke yako. Acha tuseme utukufu na wewe Mungu peke yako. Acha tuseme Mungu wetu, wewe watisha, wewe ni zaidi ya milima yote Bwana. Oh Kristo wa Nazareti, tunasema asante. Tuko tunainua utukufu wako Bwana kwa wiki mzima ambayo umetulinda, ambayo umetuepusha na mitego ya mwovu Bwana, na ukatamani tena siku ya leo tuwe mbele zako Bwana. Ndio sababu twasema asante Bwana, ndio sababu twakuinua. Tazama Baba yetu, tayari tumekuwa katika hema lako. Tunaomba uwepo wako Mungu uwe pamoja na sisi. Tunaomba Bwana mwenyewe utawale mkutano, ongoza peke yako mkutano. Acha mwenyewe Bwana utamalaki, acha mwenyewe Bwana umiliki, acha mwenyewe Bwana utende kazi yako, maana umesema, oh Kristo wa Nazareti, tukuitapo Bwana uko tayari kutuitika, tukuitapo Bwana uko tayari kutenda kazi pamoja nasi. Ndio sababu Papa tuko tunakuita tena, tupe kibali mchana wa leo Bwana, useme na taifa lako. Ni muda mzuri Papa, bado tungali tunaleka uwepo wako kama vile wingu lilivyoshuka katika hema ya makutanio. Israeli Bwana akakutukuza, Israeli akakuinua. Acha na sisi tuone uwepo wako Bwana ukitembea tembea katika hema lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu wetu kwa sababu utaenda kuanza pamoja na sisi, na tunaamini Bwana tutakapomaliza, Bwana utamaliza pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliyeitwa omba, amen.
Amen.
Tutafungua vitabu vya wokovu ya Kiswahili namba 16. Yote uona yuko katika mwendo wako, yafaa.
Aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na akiwa na tamsifu Yesu. Ukichukiwa na radhi Mwokozi, Mwokozi yu karibu sana, maombi asikie, kwa kuwa kila aomba Mwokozi neema yake ataokoka na akiwa na tamsifu Yesu. Kwa kuwa kila aomba Mwokozi neema yake ataokoka na akiwa na tamsifu Yesu. Ukiwa mwana mpotevu na mbali na Baba, amani, amani umekosa sasa urudi kwake Yesu, kwa kuwa kila aomba Mwokozi neema yake ataokoka na akiwa na tamsifu Yesu. Ukiwa na makosa mengi na roho yako ngumu, neema yake ya kutosha utubu dhambi zako, kwa kuwa kila aomba Mwokozi neema yake ataokoka na akiwa na tamsifu Yesu. Ikiwa nguvu mara nyingi kuomba kwa bidii, uombe Baba kama mwana akusikia kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka akiwa na tamsifu Yesu.
Amena. Tutasoma Zaburi ya 28 mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 4. Ee Bwana, Nitakuita wewe mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi, nisije nikafanana nao washukao shimoni, ikiwa umeninyamalia. Uisikie sauti ya dua yangu nikuombapo, nikipainulia patakatifu pako mikono yangu. Kote pamoja na wasio haki, wala pamoja na watenda maovu, wawaambiao jirani zao maneno ya amani, lakini mioyoni mwao muna madhara. Wape sawasawa na vitendo vyao, na kwa kadiri ya ubaya wa kufanya kwao, wape sawasawa na kazi ya mikono yao, walipe stahili zao. Amen. Tunakwenda kuomba Mungu. Ndiyo Bwana, tunakuja tena mbele zako kama vile neno lako linasema Bwana. Bwana, usitunyamazie kimya, usituache Bwana kutembea na wasio haki. Adui wanapoinuka Bwana, simama kama mtetezi aliye hai, tupambanie vita Bwana na kila jeshi linaloinuka Bwana na kutupeleka kuyatenda maovu. Tunaomba Bwana utusaidie, tupatie Bwana kushinda kutenda maovu, tupatie Bwana kushinda dhambi, tupatie Bwana kushinda kila jaribu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunashuka na kuanguka tena mbele zako Bwana kwa yale ambayo Mungu wa mbinguni hatukustahili, hatukwenda jinsi ipasavyo. Tunaomba Bwana utusamehe, tunaomba Bwana utuhurumie, tunaomba Bwana ututakase, tunaomba Bwana utukubali tena, tupate kibali machoni pako, maana Bwana wetu hauko mwingi wa hasira, bali unajaa wingi wa rehema na fadhili. Ndio sababu Baba tunashuka na kulia na kuomboleza mbele zako, maana tumejitambua kwamba sisi ni wenye dhambi. Tumekosa mbele zako Bwana, tumekosa mbele za ndugu zetu, tumekosa hata kwa dunia. Baba, tunaomba uturehemu, takasa Bwana matendo yetu yasiyokupendeza. E Mungu, wende kuangaza Bwana, acha nuru yako iangazie matendo yetu kupitia damu ya mwana kondoo ambayo ni fidia zaidi ya fidia zote Bwana, iliyomwagika msalabani, ili tuone uzima, ili tuone uhai. Niyo damu ya Yesu Kristo ambayo tuko tunaalika tena pate kututendea mema katika mchana wa leo. Tazama huyu baba, tazama huyu mama, tazama watoto, sisi sote ni mbele zako, watumishi wako na wanjoli wako Bwana, vijakazi wako mbele zako, Kristo wa Nazareti. Baba wa mbinguni, ukasema ni nani Bwana atakayesimama kwenye mlima wako? Ni yule ambaye aliyefua mavazi yake. Bwana, tunaomba mavazi yetu yatakaswe, yasafishwe kwa damu ya mwana kondoo. O Kristo wa Nazareti. Baba, ninakumbuka shetani alipoharibu mavazi ya Yoshua, Bwana ulimpa mavazi safi, nasi tunaomba utupe mavazi safi Bwana, ambayo ni utukufu wako Mungu, kupitia damu ya mwana kondoo inayonena mema. Yesu ituoshe na kututakasa, hata na wale bado wangali njiani, hiyo damu ya Yesu Kristo ipate kuwafunika Bwana. Sote tunapokuwa mbele zako tuone kibali Baba, tukuitapo tuitike, tunapokukimbilia tupate mahali pa kukimbilia. Kristo wa Nazareti, tunapokuomba Bwana tupate kupokea kutoka kwako. Asante Baba yetu, maana maombi yetu wayasikia. Rehema zako Bwana ndizo zatosha kwetu. Ni katika ile damu ya Yesu Kristo wa Nazareti tukiomba na kuamini Bwana unakwenda kutenda. Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Ndiyo, ulikuwa muda wa kuomba msamaha. Nipa uhakikisho kwamba tunapoomba msamaha katika roho na kweli, tunakuwa huru mbele za Mungu.
Na tunapokuwa huru mbele za Mungu, tunakuwa na haki yote. Chochote ambacho tutamwomba Baba lazima atatupatia. Amena.
Amen.
Kwa hiyo amini tayari umekwisha kusamehewa. Ondoa tena ile wasiwasi, uko nyumbani kwa Baba. Furahi kama ni wakati wa kufurahi. Imba wakati wa kuimba. Shangilia wakati wa kushangilia. Amen, amena. Maana hakuna tena hukumu juu yetu. Tumekuwa huru. Amen, amen. Tutasimama ili tuweze kumwimbia Bwana. Niombe wanasifa wasogee mbele. Wajuzi wa kayamba wachukue kayamba, alafu tutakwenda kumwimbia Bwana.
Turatangura indirimbo y'ikirundi 346.
Tutaanza na wimbo wa Kirundi 346. Kirundi. Ndiye.
Umuvugishwa Yesaya yeretswe ibyiza kera, yabonye Uhoraho Imana mu rusengero rwiwe.
Atuweruweruwera,
Umwami Nyeningabo, isi yose yuzuyemo icubahiro ciwe. Atuweruweruwera, Imana Nyeningabo, isi yose yuzuyemo icubahiro ciwe. Abaserafi b'isizi bari bamukikije, abona umwe asemerera abwira mugenzi we.
305.
Sifa na sifa ninakupa Yesu, kweli nimwimbie Mungu. Sifa na sifa ninakupa Yesu, kweli nimwimbie Mungu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu. Sifa, sifa, sifa na sifa kwa Yesu.
Nzuri kabisa, ambayo ni maneno mazito, tena maneno ambayo yanaleta fundisho. Hebu nichukue tu kuple moja hapa. Anasema sitaki kuombaomba kama ndege, kulialia porini. Amen, amen.
Amen.
Walio na Yesu hawakuwaki wanalialia.
Ndio.
Amena.
Amen.
Walio na Yesu hawakuwaki wakalombalomba. Ndio sababu Daudi akasema, tangu nilikuwa mtoto mpaka ninazeeka sijawahi kuona mwenye haki akiombaomba, wala watoto wake kuombaomba. Amen, amen. Tuko na baraka zote zinatufata, watoto, wajukuu, wajukuluza, wajukuluza mpaka siku Yesu atakuja.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nasikia kutafakari sana juu ya wimbo huu. Mhubiri, unaweza nikubalie nihubiri saa hii? Naona hata nikubalie. Amen, amen. Amen. Ndiyo, tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kupokea wageni. Hebu acha nimsimamishe basi mchungaji aweze kutupokelea wageni. Vile vile nitampea nafasi atuambie mahali wengine wamejielekeza kwa wale ambao wako mahali hapa. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Basi kwa kukomboa muda, aliye mgeni katikati yetu asimame tumkaribishe. Tuna mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnajua tumeanza timu ya uamsho hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hatujiamshe tu sisi wenyewe, lakini itatimilika wakati tutawaamsha na wale walioregea, walio nje. Ni lazima tuanze kuona wageni kanisani. Haleluya. Kila mmoja wende uhubiri Injili, mwambie jirani yako Yesu anakupenda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naona hatuna mgeni, bali tumshangilie Bwana kwa sababu sote ni wageni siku ya leo pia. Haleluya. Tumeona kweli ndugu zetu wengi wako pamoja nasi, ila kwa yule niliona taarifa lake ni mchungaji Josephat. Sijui kama alisafiri na familia yake. Bwana asifiwe. Tunasikia familia ilienda kwenye sherehe zingine Pennsylvania. Nafikiri ni kweli huko kuna harusi, lakini mchungaji ameenda kwa Injili, iko Texas. Bwana asifiwe. Tuzidi kuwaombea, Mungu awalinde na wawezeshe kwa kazi zote wameenda kuzifanya. Amen. Sijui Grace iko wapi, sijamuona. Najua kuna watoto wengine ni masujaa, tusipowaona tunajua kuna tatizo. Kwa hiyo mngeli tuficha hiyo taarifa ingekuwa vibaya, maana inabidi tumuombee. Kwa hiyo nasema Mungu awabariki nyote kwa ujumla, na tujichapie makofi sisi ambao tumefika. Amen.
Mayama, hata makofi ya nyumba kumi, hiyo ni makofi unaweza piga kwa Yesu kweli. Wokovu ya leo iko matata. Chapa makofi kwa Yesu. Unanikata hata nguvu kweli. Amen, amen. Amen. Lakini angekuwa Biden alipita hapo, ya. Bengine vikwembe vingeanguka saa hii. Basi.
Ni hivyo. Yesu amesema nimekuja kwa kwetu wamenikataa, ni hivyo. Amen, amen. Ndio, tusimame tumwimbie Bwana. Hakuna mabonde wala hakuna upepo mbinguni, amani na raha kwetu. Hakuna milima kwetu, hakuna mabonde,
Hakuna upepo mbinguni, amani na raha
kwetu,
hakuna milima kwetu, hakuna mabonde wala hakuna upepo mbinguni, amani na raha
kwetu, hakuna milima kwetu, hakuna mabonde wala hakuna upepo mbinguni, amani na raha kwetu.
Hakuna milima kwetu, hakuna mabonde wala hakuna upepo mbinguni, amani na raha
Kwetu,
hakuna milima kwetu, hakuna mabonde wala hakuna upepo mbinguni, amani na raha.
Nimeogelea kwenye mto wa damu ya Yesu, nimeogelea, nimeokoka.
Nimeogelea kwenye mto wa damu ya Yesu,
Nimeokoka. Nimeogelea kwenye mto wa damu ya Yesu, nimeogelea, nimeokoka.
Nimeogelea kwenye mto wa damu ya Yesu,
Nimeokoka. Nimeogelea kwenye mto wa damu ya Yesu, nimeogelea, nimeokoka.
Nimeogelea kwenye mto wa damu ya Yesu,
Akira mashimo mana ya Elia, akira mashimo
Vitanda vya magonjwa. Maana kuko wengi hawakutambui mahali walipo, lakini Mungu amekuneemisha, umeonekana siku ya leo. Usingelikosa kumwabudu Mungu wako. Tafakari na kusikia ukuu wa Mungu wako Bwana.
Nitafurahi nikifika mbinguni.
Uko mwema Yesu.
Ndiyo Bwana, nitaingia langoni pako na sifa moyoni, nikisema Bwana, umefanya siku njema, umeifanya siku njema kwa watakatifu wako, umeifanya siku njema kwa walio wako, umeifanya siku njema kwa wanaokukimbilia, umeifanya siku njema kwa wanaokutegemea, unaifanya siku njema, Mungu wa mbinguni.
Uko mwema Bwana, unatosha. Nashindwa nashindwa
Asante Bwana, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya ndani ya maisha yangu, ndani ya uzima wangu, kwa familia yangu. Nitasema Bwana, umeifanya siku njema kwa kanisa lako, umeifanya siku njema kwa watakatifu wako, umefanya siku njema. Baba, pokea sifa. Bwana, pokea shukrani. Bwana, pokea utukufu. Baba, tunainua utukufu wako Bwana, tunasema asante Baba, tunasema uko mwema Bwana, tunainua utakatifu wako. Hakuna mwingine Bwana awezaye kufanana na wewe. Nani awezaye kufananisha urefu wako? Nani awezaye kufananisha upana wako? Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu unayetosha, wema waenea Bwana. Ndiyo sababu Daudi akasema wewe ni ya maana una mwanzo una mwisho, uko Mungu wa ajabu, wewe unatisha, milima inakuogopa, wafalme wanakuogopa, mbingu na nchi Bwana vinatetemeka mbele yako. Acha tuseme wewe ni Bwana, wewe ni Bwana Baba wa mbinguni. Nitasema ni siku njema Bwana ambayo umeifanya ndani ya maisha yetu, ambayo umeifanya Bwana siku zote ndani ya maisha yetu. Bwana, sisi ni nani ili utupe uzima, ili utupe uhai? Wengine wagonjwa, wengine ni vilema, hawawezi kutembea, lakini Bwana umetuwezesha sisi. Acha tuseme ni siku njema Bwana umeifanya ndani ya maisha yetu. Wengine Bwana wamepoteza fahamu, hawana akili, lakini sisi umetupa akili Bwana, umetupa maarifa. Acha tuseme ni siku njema Bwana umeifanya ndani ya maisha yetu. Hakika umeumba Bwana, umetupatia afya nzuri. Acha tuseme uko mwema. Hakika Bwana umetenda mambo ya ajabu kwa familia zetu, kwa waume zetu, kwa wake zetu, kwa watumishi wako. Bwana umetenda Yote, hata nitakapokuwa sina kitu, Bwana utakuwa yote.
Bwana na ujidhihirishe kwa onekana kwa onekana kwa ajili ya yatima na wajane, onekana kwa ajili ya wasafiri, onekana kwa ajili ya watu mbalimbali zinazokosa onekana kwa ajili ya wamama na watoto, onekana kwa ajili ya wagonjwa, onekana kwa ajili ya matasa mahitaji kumbuke taifa lako Bwana.
Wewe ni yote ndani ya maisha yetu, wewe ni yote ndani ya uzima wetu, wewe ni yote ndani ya kazi zetu, wewe ni yote Bwana ndani ya nyumba zetu, wewe ni yote Bwana, wewe ni yote, wewe ni yote Baba. Acha tukuinue tena, acha tukupambe maua, maana wastahili Bwana.
Baba, tetea taifa lako, mtetezi wa vita, kamanda wa vita, tetea taifa lako Yesu.
Acha tukupambe maua, acha tukupambe maua, kama vile mwimbaji anasema, maua haya ninakuja nayo ni kwa ajili ya utukufu wako Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana,
Tunainua utukufu wako. Hakika uko mwema Bwana, uko Mungu mzuri, uko Mungu mzuri unayetupenda na kutujali, unayetushughulikia Bwana. Baba wa mbinguni, unatupa chakula, unatupa mavazi, hata unatupatia na nafasi ya kulala ndani ya vitanda vyetu. Wengine Bwana vitanda vinawasha, lakini sisi Mungu umetupa neema ya kupata usingizi, ndio sababu hatutakosa Bwana kuinua matendo makubwa ambayo unayatenda kwetu.
Amina. Asante Bwana Yesu.
Ni mengi Baba, hatutaweza kuhesabu. Oh, maana wewe ni ya, wewe ni tosha
Asante Yesu.
tena waenea. Asante Bwana, asante Bwana.
Bwana Mungu wangu, ninakupenda.
Haleluya. Pastor Innocent atakwenda kupaza sauti. Haleluya.
Bwana Mungu wangu, wewe
Bwana wangu, ninakupenda, umefanya
umefanya mambo,
mambo ya ajabu, umefanya
umefanya mambo.
mambo ya ajabu.
Viwete vyatembea,
Haleluya. Oh Bwana waweza, Yesu waweza kubadilisha.
oh, mapepo yanaponya,
Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa jina la Yesu.
oh, viziwi wasikia,
Haleluya. Kwa jina la Yesu,
oh, wabubu wanasema,
kwa jina la Yesu, umefanya
Bwana Yesu umefanya Baba,
mambo ya ajabu, umefanya
umefanya mambo ya ajabu.
mambo ya ajabu.
Haleluya.
Bwana, tunasema tena asante kwa wema
Yes!
Haleluya.
wako. Uko Mungu zaidi yako hakuna Mungu
Haleluya. Uko mwema Bwana,
Mambo ya ajabu.
mwingine. Taifa
umefanya mambo ya ajabu
Oh
limekusanyika
Yesu,
Yesu,
kukutafuta.
umefanya mambo ya ajabu,
mambo ya
Tumekuinulia macho yetu, tumekuinulia mioyo zetu.
umefanya mambo ya ajabu Yesu.
Tumesema unastahili, unastahili.
Haleluya, kimbilio. Haleluya, msaada Asante Yesu.
Ewe uliye Bwana wa mabwana, kimbilio la vizazi vyote, mfalme wa wafalme,
adui zetu wameinuka Bwana, ukawa mtetezi wetu uliye hai.
Amina Yesu, Yesu, uko mwema Bwana.
Mungu wa miungu, sifa ni zako Bwana, utukufu ni wako, kwa maana ni wewe Mungu naye stahili sifa na heshima zote.
Haleluya. Asante Yesu, umefanya mambo ya ajabu kwa ajili ya maisha yangu,
Bwana wa mbinguni.
Ukamwambia Yakobo,
mambo ya ajabu kwa
Haleluya.
kwa nini Yakobo hamkunitafuta?
ajili ya maisha yangu.
Ndiyo Bwana.
Yesu, hata kuona asubuhi ya leo ni mambo ya ajabu kwangu, hata kusimama mahali hapa ni mambo ya ajabu kwangu.
Bwana, tumefika hapa kukutafuta. Bwana, tunatamani tukuone. Bwana, tunatamani tukutane na wewe.
Yo, haleluya Yesu.
Bwana, tunatamani tukusikie.
Oh yes.
Bwana, tunatamani tutiwe nguvu na wewe. Bwana, tunatamani tuponywe na wewe. Bwana, tunatamani tuamshwe na
Asante,
Mioyo yetu ya kutegemea Bwana.
wewe. Nani aliye kama na wewe?
Oh, mioyo yetu Bwana ya
hakuna
Unastahili tena unaenea.
kutegemea wewe.
aliye kama na
Ndio maana tunakualika katika mchana wa leo. Bwana, ujitukuze tena ujidhihirishe.
hakuna aliye
Yaliyo makusudi ya moyo wako juu ya taifa lako ndiyo yatendeke mnapo siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Waguse wale walio wadhaifu na kuwatia tena nguvu.
Amen.
Waguse wale wamepata majeraha ya moyo, wamekata matumaini.
Ndiyo. Yeah.
Nani anaweza kawaponya pasipo wewe? Tazama mbele zako tumewaleta wanu watembelee tena kitofauti mchana wa leo.
Ndiyo. Haleluya.
Basinga litoka mahali hapa yule ambaye hakukutana na wewe. Basinga litoka mahali hapa yule ambaye hakuguswa na wewe. Basinga litoka mahali hapa Farijiwa na wewe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tufariji katika nyimbo za waimbaji, tufariji katika neno lako, tutie nguvu, mamlaka na uwezo, ili tuweze kusimama katika nyakati ngumu tulizo nazo, nazo ni nyakati za uovu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunakushukuru maana utatenda hata zaidi ya maombi yetu Bwana. Hautatupungukia na hautatuacha, bali utaendelea kujifunua kwetu na kuonekana Bwana wa kazi katika kanisa lako. Maana maandiko yanasema ni wewe Mungu unayetenda kazi ndani yetu, pasipo wewe hatuwezi lolote. Ndio maana tunakuachia nafasi Bwana, ujitumikie mwenyewe Bwana, ujitendee mwenyewe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Walio na udhaifu wa magonjwa wasingalitoka hapa Bwana kama hawana ushuhuda ya kwamba umewaponya. Hata wale walio manyumbani kwao, mkono wako hujakuwa mfupi Bwana, wategemeze huko waliko mfalme, waone mkono wako, moto wako wafikie huko mahali waliko, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na roho za magonjwa zitengane na nafsi zao katika jina la Yesu. Asante, maana utatenda hata zaidi ya maombi yetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu,
utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu
hata milele. Amen.
Shangilia kwa makofi na vigelegele.
Amen, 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 amen. Nataka tumutape. Unajua ipo kitu ambacho Wakristo hawajaelewa kabisa. Huyu Mungu anakuwaka na wivu. Unajua baba anapokuwa na mke wake kati ya wanawake wengine, mama anakuwaka anataka baba amutape. Kila neno baba atasema ambalo ni nzuri, mama atakuwa anafurahi. Lakini akisema kaneno tu katapengama kadogo tu hivi, hiyo siku napo gali hatakula. Na ni vile vile Mungu alivyo. Mungu ana wivu zaidi yetu, anapendaka tumutape huko wa bien. Ninakushukuru kwa jinsi uliniumba, ninashukuru kwa jinsi ulimuumba Bukuru, ninakushukuru kwa jinsi uliumba milima, ninakushukuru. Unamutapa Mungu jinsi alivyo, mpaka Mungu anasema naam, wanangu wananisifu, wananiabudu. Sio kuja tu kanisani unione nikuone, hapana. Kanisani tunakuja ni kuabudu, tunakuja ni kusifu. Na tunapokuja kusifu na kuabudu, kila mtu, kila roho inakuwa inamsogelea Mungu. Tusikuwa wale wa Pentekote wa zamani, hapana. Hata wa Pentekote leo wanakuwa wanasogea. Amen, amen. Usingoje tu mchungaji ndo aombe. Wewe unabakia tu mkiti, mchungaji atapewa taji yake na wewe utapewa taji yako. Amen, amen. Siku zimepita nilifundisha juu ya sifa na maabudu. Unajua hapa pako walimu. Mwalimu anapofundisha darasani ili ajue kama somo lake wanafunzi wamelielewa, anakuwaka anatazamia vitendo ambavyo wanafunzi wako wanavifanya. Amen, amen. Kama ni mwalimu wa lugha, ili ajue kwamba watoto wako wanaelewa, atakuwa anasikiliza kama wale watoto wako wanaongea ile lugha, na hapo anasema kweli ninafundisha watoto. Amen, amen. Ni vile na sisi wachungaji tunapowafundisha nyinyi tunategemea matunda fulani. Ndio sababu Yesu akasema eti Baba atangoa kila mti ambao hakuweza kuupanda. Amen, amen. Usingoje ungolewe, lakini ingalikuwa heri acha Baba akuache wote kwenye karibu ya maji ambapo utazaa matunda mazuri. Amen, amen. Ilikuwa ni changamoto. Najua nyinyi ni watoto wazuri, mnasikia na mnatenda.